Rais Uhuru Kenyatta ametupilia mbali mswada uliopitishwa na bunge kutoa nafasi kwa maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi kuondolewa afisini. Ni mswada ambao ulioanzishwa na ama uliotumwa bungeni na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa, ukimtaka mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Halakhe Waqo na mdogo wake Michael Rubea kujiondoa mamlakani. Wamalwa aliwarai wabunge 70 dhidi ya wabunge 39 kupinga mswada huo ambao uliungwa mkono na kamati ya masuala ya sheria. Vile vile inadaiwa kuwa Rais Kenyatta alikuwa ameonyesha dalili za kukataa uamuzi wa bunge kwa kutoutia sahihi mswada huo. Pia Rais Kenyatta amesema kwamba hatua hiyo ingelemaza vita dhidi ya ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta ameurejesha mswada huo bungeni akiwa amenakili sababu za kupinga hatua ya bunge tayari na tume ya ufisadi haina makamishna baada ya Mumo Matemu na wenzake wawili kujiuzulu, na hatua ya kuwatimua Waqo pamoja na Mubea ingelivunjilia mbali taasisi hiyo ya kukabiliana na ufisadi.